Naam, ndugu mtazamaji, ni Bango wa Bongo ndani ya Chuo Kikuu cha Morogoro, Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro, tukiwa hapa na kijana si mwingine bali atajitambulisha mwenyewe. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, jina lako?
Kwa majina naitwa Omar Mansab Alinani, mwaka wa pili katika kozi ya Bachelor of Arts with Education,
Naam. Bachelor of Arts with Education. Masomo gani?
ambayo nachukua masomo ya lugha ya Kiarabu na Kiingereza.
Mashallah. Bwana, sisi tumekuja kwako kuweza kukuuliza maswali tu yanayohusiana na Qur'an. Ukiwa kama kijana wa Kiislam, tunaamini kwamba unachukua hiyo Bachelor ya Education, lakini pia tunaamini kwamba haujaiacha dini yako, unaelewa chochote kuhusiana na dini ya Kiislamu. Sisi tumejikita sana katika kuuliza maswali yanayohusiana na Qur'an, ikiwa ndio mwongozo wa maisha ya binadamu. Sasa sisi tulikuwa tunataka ututajie aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura fupi sana ambayo iko ndani ya Qur'an, Juzu Amma, ambayo aya zake za mwisho zinaanza fa'amma, alafu inayofuata inaanzia na wa amma, alafu inayofuatia nyingine ya mwisho kabisa inaanzia na wa amma. Kwa maana inaanza fa'amma, wa amma, wa amma. Aya ndogo kabisa ndani ya sura tu, ndani ya Juzu Amma ambayo inaanzia fa amma wa amma wa amma. Mansab, umeelewa swali letu?
Nimekuelewa swali na ambayo ulikuwa nataka hiyo aya fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira.
Naam.
Hii katika suratu Inshiqaq.
Mashallah, umejaribu na umejitahidi, umejaribu na umejitahidi, na mfumo wetu ni kwamba ukiweza tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mitihani yako, lakini kama ukishindwa basi tunakwambia. Aya tatu ambazo zimefatana ambazo ni za mwisho katika hiyo sura, sawa? Ya kwanza inaanza fa amma, ya pili inafuatia wa amma, ya tatu inafuatia wa amma. Ni fa amma liyatima fala taqhar, wa amma saila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ila kwa sababu umejitahidi, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na akufanyie mitihani yako mema kabisa. Jazakallahu khairan. Naam, shukrani sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, ni Bango wa Bongo ndani ya Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro. Bado tunaendelea kuangalia vijana wa Kiislamu, scholars, wasomi hawa, the way, licha ya kupambana na masomo yao, lakini pia wanaielewa vilivyo dini yao. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, bado tunaendelea na Bango wa Bongo yetu ndani ya Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro. Ninaye rafiki yangu, sahiba wangu, Al-Akhi, atajitambulisha mwenyewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako Al-Akhi?
Naam, kwa majina naitwa Ramadhan Banda.
Naam. Unachukua nini?
Kwa hapa anachukua bachelor ya science kwa maana ndani ya education kwa maana geography na chemistry.
Mashallah. Swali langu la msingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusiana na moyo wa Qur'an, kwamba kila kitu kina moyo na Qur'ani pia ina moyo. Je, kuna sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita ni moyo wa Qur'an? Ni sura gani?
Naam, kama ulivyokwisha kutanguliza kwa maana kila kitu kina asili, kwa maana kina moyo, ndivyo hivyo hivyo hadi kwenye Qur'ani pia kuna moyo.
Naam.
Na moyo wa Qur'ani Mtume alishahimiza ama alishatoa maagizo kwamba ni surati Yasin.
Mashallah, jazakallahu khairan. Swali zuri kabisa, swali jepesi na umelijibu kwa kujiamini sana. Ningelikuwa na dadangu ningekupa. Shekhe njoo. Njoo Shekhe njoo. Jazakallahu khairan. Tunaye shekhe wetu mwingine, wa alaikum salam. Njoo shekhe, nakuuliza maswali ya Qur'ani hapa. Huchomoki. Mashallah, kijana wetu huyu naye yuko mum, walillahi alhamdu. Umeoa kwanza?
Hapana, bado.
Kwa nini unasubiri nini shekhe wangu? Kwa sababu na dadangu anahitaji nusra.
Bado.
Uko tayari kumuoa?
Bado kwa muda.
Bado unamsubiria subiria kidogo. Ya, tuko kwenye Bango wa Bongo ya Ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, na Bangua Bongo yetu inahusiana na mambo ya Qur'an. Kwa hiyo nataka nikuulize swali linalohusiana na Qur'an. Ukiweza tunakuombea dua, ukishindwa tunakwambia kwamba swali hili 1 2 3. Uko tayari?
Naam.
Mimi swali langu la msingi bwana nalotaka nikuulize ni aya ya kwanza iliyoshushwa ndani ya Qur'an.
Aya kwanza ni Suratul A'la, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Ni suratul ni sura, umesema sura gani?
Alaq, surati Alaq.
Suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alam.
Min Alaq.
Umetisha. Umetisha. Unatokea mkoa gani Sheikh wangu?
Kigoma.
Unatokea Kigoma. Mwakei.
Okay.
Mashallah. Jazakallahu khair. Bangua Bongo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Naona unaona vijana the way walivyo smart katika kujibu maswali yangu. Mimi kama mtangazaji pia nimeenjoy kuuliza maswali haya ya Qur'an. Lakini ukumbuke maswali haya yanaambatana kabisa na tukio zito na jambo zito la kesho. Kesho tuna jambo letu ndani ya mkoa wa Morogoro. Jambo lenyewe ni kuhusiana na mwendelezo wa mchujo wa fainali za mashindano ya Qur'an, kuwatafuta washiriki watakaoshiriki katika mashindano ya kitaifa yatakayofanyika pale Diamond Jubilee, ambayo yanaandaliwa na taasisi mbili, taasisi ya Bi Aisha Sururu Foundation wakishirikiana na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Nirudi kwa Mansab. Mansab, nataka kujua historia yako, umepita pita wapi mpaka ukafika hapa Chuo Kikuu cha Dodoma na hata watu wakakuamini wakakupa uimamu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalan, kwanza nilianza kusoma masomo ya sekula, yani masomo ya primary nikiwa katika shule ya msingi inaitwa Sheikh Hisa.
Mashaallah.
Lakini pia nilianza kusoma masomo ya Qur'ani lugha ya Kiarabu, nikianza kusoma madrasa hizi za mtaani. Lakini nilipofika form 1 mpaka form 3 nilijiunga na shule ya Ibn Jazar. Na hapo nikaanza kuhifadhi Qur'ani. Na alhamdulillah mpaka naondoka nilifanikiwa kuhifadhi juzuu 20. Alhamdulillah. Baada ya hapo nikapelekwa shule au tawi lingine linaitwa Ibn Rushdi. Na alhamdulillah kule nikaendeleza kipato changu cha Qur'ani na nikafaulu vizuri masomo yangu ya sekula. Hapo nikaingia form 5 ambayo shule ya Ubungo Islamic. Pale nikafanya kama imamu wa masuala mazima ya Qur'ani. Lakini pia nikawa katika sekta nyingine ya nidhamu na discipline ya msikiti kwa ujumla. Lakini baada ya hapo alhamdulillah nilipotoka ndo nikaja nikajiunga hapa Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Na alhamdulillah kwa hivi sasa nimegewa cheo cha katika hawa maimamu ambao wanaongoza katika hizi sala.
Unaizungumziaje Ibn Rushd pamoja na Ibn Jazar, shule za Kiislamu?
Ni shule ambazo mashaallah alhamdulillah kiupande wa taaluma uko vizuri, na kiupande pia wa Qur'ani uko vizuri sana, kwa sababu umetoa watu ambao mashaallah wako vizuri sana kwenye Qur'ani. Alhamdulillah ala kulli hali.
Wito wako kwa jamii, watazamaji, wanafunzi wa vyuo vikuu kuhusiana na swala la kuitambua dini yao?
Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu na kwa jamii pia kwamba jamani, tusome dini yetu na tuitambue zaidi dini yetu, hususan sana katika masuala ya mazima ya Qur'ani. Qur'ani ndo kila kitu, Qur'ani ndo maisha, Qur'ani ndo mwongozo wetu sisi Waislamu. Hatuwezi tukufanyikiwa hapa duniani na akhera bila kuifuata Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni kila kitu, Qur'ani ni mwongozo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo Qur'ani ni kitu muhimu sana, na pia ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema kwamba nimewacheni vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea, nayo ni Qur'ani na kitabu cha Allah. Kwa hiyo wanafunzi wenzangu ambao mpo chuo, msihadaike na masuala ya chuo. Tambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahitaji nyinyi kuweza kuisoma dini yake na kuweza kuitambua Qur'anul Karim.
Tukushukuru sana kwa muda wako.
Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na awajalieni nyote mtihani mwema, afanye sahali katika mtihani insha Allah.
Amin.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Haya, inshallah.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, kila lililo na mwanzo halikosi mwisho. Ulikuwa nami Hamza Shabani Lusambo nikikuletea kipindi cha Bangua Bongo ndani ya Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro. Naamini umewaona vijana the way wanavyojibu maswali kwa kujiamini, kwa umahiri wa hali ya juu, na hii inatupa moyo kwamba vijana tuliokuwa nao walioko katika vyuo mbalimbali pia wanaifuatilia na kuisoma dini yao. Kwa niaba ya wote waliokuletea matangazo haya, Hamza Shabani Lusambo jina langu, nyuma ya kamera Muhammad Isa Gingi. Endelea kusubscribe channel yetu ya Ibn Jazar TV. Bye bye.
Ibn